Tukisalia mashambani, wakulima katika eneo la Nairobi wanatarajiwa kunufaika kufuatia kuzinduliwa kwa soko huko Red Hill kwa ushirikiano wa mpango wa masoko wa Mediterenia na Afrika unaoongozwa na Wizara ya Halmashauri za Nchi za Kigeni ya Italia. Mpango huo unanuia kuimarisha uzalishaji endelevu mbali na kuimarisha uhusiano kati ya wakulima na wale wanaotumia bidhaa zao na kuhakikisha jamii zinanufaika.
Wakati wa uzinduzi wa soko la kisasa la wakulima kwenye maduka ya pamoja ya Rosslyn Square Luxury Mall jijini Nairobi, wakulima kutoka Nairobi na viunga vyake walionyesha mazao mbalimbali ya shambani yakiwa ni pamoja na matunda, mboga, maua pamoja na bidhaa zilizoshonwa kwa mikono.
Generally, we are trying to teach people how to live in the environment without distracting them. So by using the things around us, so like the bamboos, the sisal, the cotton, instead of using those throwaway papers or throwaway plastic papers, we just use ours. It's reusable and recyclable.
Wakulima walipongeza hatua hiyo wakisema itawawezesha kuwaondoa madalali na kuwawezesha kuuza bidhaa zao moja kwa moja na kukutana na wateja wao.
It provides us with an opportunity to sell our produce directly to the consumers instead of going through brokers and all these other people. And this means more money for us, and it also means that we get to interact with the end consumers of our products. We are also able to get criticism as well as feedback on what we are selling. We are very wary of diseases, and I believe eating organic and eating fresh from our farms is much better than eating processed foods, because this comes straight from the farm. They do not add anything to it.
Mpango huo unaongozwa na ubalozi wa Italia hapa jijini Nairobi.
We decided that it's important to also create an opportunity for farmers to direct sell their products in the cities. We are also training them for some specific activities linked to how to better market your product, also some agricultural technique. So it's really a complete program.
Wadau wamesema mradi huo unaweka bayana mafanikio yanayoletwa kupitia ushirikiano kwa kubuni mifumo bora ya kilimo.
We work with direct producers. So one of the things in all the stalls and all the vendors that have made the cut to be part of this is they've got to grow it to sell it. So that's a rule. There's no exception to that. The market will be happening here religiously every Saturday from 9 to 4. So evangelize, spread the word. Let's meet at Rosslyn Luxury Square Mall. Come buy your fresh ingredients. Come interact with the consumers. And let's just be happier and healthier.
We are exploring the possibility to open more market, not only in Nairobi, but also other cities.
Vijana walishauriwa kushiriki shughuli za kilimo ili kuwawezesha wale ambao hawajafanikiwa kupata ajira. Kupitia uzinduzi huu wa soko hili jipya la wakulima, wakazi wa Nairobi sasa wana fursa ya kupata vyakula bora vyenye afya na vyenye virutubisho moja kwa moja kutoka shambani. Christine Matunda, Dira ya Magwiji.